Tamalaki kwenye nyumba yangu, tamalaki kwenye moyo wangu, nibadilishe, nibadilishe, nipate kukuamini, nipate kukuelewa. Badilisha moyo wangu, badilisha jiwe lililoko ndani liwe nyama, nipate kukuamini, nipate kupokea, nipate kuwa mtoto wako. Jinsi ulivyonitengeneza nataka niwe hivyo, lakini adui alinihamisha akanipeleka kusikojulikana. Baba nakusihi, Baba nakusihi, nibadilishe, nirejeshe, nirejeshe utu ulionipa, utu ulionitengenezea, nirejeshe moyo ulionipa wa kukupenda wewe, wa kukuamini wewe. Baba, siku ya leo fanya kitu kwangu, fanya kitu kwangu, nisimuone mtumishi pale, nikuone wewe. Asiseme yeye, useme wewe. Asitamke yeye, utamke wewe. Baba, mtumie kwa viwango vya juu visivyo vya kawaida, niweze kubadilika leo, niweze kubadilika leo. Baba, niko tayari, Baba, niko tayari, nasubiria mtikisiko. Sema amen. Wangapi wamefika? Wangapi wanasema leo lazima wapone? Kuna kitu ambacho nitaleta utangulizi. Hebu sema mazoea. Utakapozoeana hata na mbwa, siku moja atakung'ata usipoweka mipaka. Wangapi wananielewa? Ukizoeana na mbwa, mbwa sio mtu. Lakini wakati mwingine Yesu alisema chakula cha watoto siwape mbwa. Ukizoeana na mtu sana atakuangusha. Hata rafiki yako ukizoeana naye sana atakuangusha. Atakuangusha, utahama kwenye network ya kumheshimu Mungu, utakuwa unamheshimu yeye. Wangapi wananielewa? Tabia ya kuzoeana inaanza taratibu. Kuna mtu anakurushia neno zito ambalo si la kawaida, akiona utingishiki analeta lingine, mwisho analeta neno la ajabu ambalo litaifanya imani yako iharibike. Imani inaharibiwa polepole. Imani inaangushwa polepole, haiangushwi siku moja. Na imani ya kumwamini Kristo huwa na yenyewe inakuja kwa kusikia, kwa kuona. Chunga sana mazoea, yamekuwa yakiangusha watu sana. Kuna mtu anaweza kukupigia simu, alikuwa hana mazoea na wewe, anaanza kukusalimia, maisha ya Yesu, na nyinyi unaona unaitika. Akiona umeitika vizuri, anasema tunaweza kuonana. Unasema ulikuwa na masuala gani? Masuala ya biashara. Si unaweza kusema tu yeye, unaweza kusema okay, anaanza kusema oh, unajua nataka nikuelezee, unajua mimi ndio nimeanza pale, ninajua mambo mengi. Kumbe zamani yeye alishahama, hayupo. Unajua unaweza kukaa na mtu huku ndani hayupo huku ndani. Kwa hiyo sasa anakutengenezea mahame, wanakutengenezea njia ya kuhama imani. Nahubiri somo gani? Sema mazoea.
Mazoea yanahamisha watu kwenye title. Nataka nikuambie kitu kimoja. Shetani akitaka kukupiga, sema shetani akitaka kukupiga, lazima akuondoe kwenye mazingira ambayo yatamletea shida. Halo? Halo? Shetani akitaka kukuangusha, lazima akuondoe mazingira ambayo unaweza kujitetea. Narudia tena, mtu akitaka kukuangusha lazima akuhamishe mazingira, uende mazingira magumu ambayo hutaweza kujitetea. Sijui kama ni nani ananielewa. Mungu anipe ufunuo nikuletee vizuri ili nihame niende kwenye title. Mazingira ambayo huwezi kujitetea. Wangapi wanamjua nyoka? Wangapi wanamjua nyoka ambaye ni hatari sana? Akikung'ata dakika moja unaenda. Ni yupi? Taja. Taja kama unajua. Cobra. Cobra ana tabia ya kusimamisha kichwa. Ni nyoka hatari. Ana sumu hatari. Lakini ana kiboko yake. Unajua ana kiboko yake? Kiboko yake ni nani? Halo? Maisha ya Yesu. Wangapi wamelala? Wangapi wameamka huku ndani? Nyinyi mnaosikia hili, ukija kunielewa, hutakaa umuogope shetani hata kidogo. Nataka nikwambie, silaha ya mwanafunzi wa Yesu imeandikwa kwamba mtu hataishi. Ukiondolewa maeneo ya imeandikwa, hebu mwambie mwenzako umeisha, au hujaniambia? Ukiondolewa maeneo ya kutojitetea, yani maana yake kuna mazingira ukichukuliwa, kwa mfano umepelekwa mpaka kwenye nyumba ya mganga na uko ndani, hutaweza tena kusema imeandikwa. Kama ni kweli, niwaambie watu wawili, usiondolewe maeneo ambayo huwezi kujitetea. Halo? Wewe, usiondolewe maeneo ambayo huwezi tena kujitetea. Shetani ana tabia ya kukubana ili usikumbuke kujitetea, kwamba imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu. Imeandikwa waliotangulia kufanikiwa wala hawajafika. Mimi bado wa kwanza ataweza kuwa wa mwisho, na wewe unayesema umetangulia unaweza kuwa wa mwisho tu. Imeandikwa hivyo. Halo, wangapi wananielewa? Nyoka kobra, wangapi wanasema ni mkali? Nataka nikupe mfano. Ulishawahi kujua nani kiboko yake? Ulishawahi kujua naye kuna mtu hamuogopi hata, yani hamuogopi, anamfanyia anavyotaka? Ulishawahi kujua? Kama hujui weka mikono juu nikwambie. Kama hujui weka mikono juu. Kuna ndege anaitwa tai. Wangapi wanamjua tai? Wangapi walishawahi kuona tai anabeba nyoka mrefu sana? Haogopi hata hajui kwamba anaitwa nani, anaitwa Black Mamba, anaitwa nani. Na tai anajiamini kwenye eneo lake kuliko kawaida. Shetani anajiamini kwenye eneo lake kuliko kawaida. Na wana wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, wanajiamini maeneo yao kusiko kawaida.
Pigwa lazima uhamishwe. Na anayekupiga au waliokuumiza ni watu ambao ulishawahi kuwa marafiki nao. Kwa nini wanakupiga? Hujawa na kiasi wakati ulikuwa naye. Ulikuwa unafunguka kama maji ya bomba. Halo, ulikuwa na mazoea mengi sana. Halo, kama ni kweli umeumizwa, simama. Kama ni kweli kuna watu wamekuumiza, kama kweli kuna watu wamekuumiza, kama uliwahi kuumizwa, simama. Hebu sema, inua mikono hivi, sema nimejua siri leo, nimejua nimeumiziwa wapi, haitarudia tena, haitarudia tena. Kufanya kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Nisaidie kusema amen. Haleluya. Na kuna kitu nakufundisha alafu niende kwenye somo. Yesu, niende kwenye nyoka kobra. Yesu alikuwa akipigwa misumari. Wangapi wana uhakika Yesu alipigwa misumari? Lakini hapo hapo kwenye nyundo anasema Baba, maana. Lakini wale wanaoambiwa wasamehe wala hawasemi amen, wanaendelea. Hivi una habari kwamba Yesu mwenyewe serikali ilikuwa inamtetea, lakini waliomuuza ni marafiki zake, ni wale wa imani moja na yeye. Kama ni kweli, mpe mwenzako high five, mwambie fufuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usipelekwe mazingira ambayo huwezi kusema Yesu ni Bwana. Kuna mahali ukipelekwa hata kuimba, hata kukiri msalaba huwezi tena kukiri, maana wamekupeleka mahali ambapo hata huwezi kupumua, hata huwezi kufikiri, hata huwezi kujua umefikaje pale. Sikiliza nikwambie, leo nakufungua. Leo unafunguka. Oh, wacha kuzubaa kwenye kiti. Leo unafunguka. Punga mkono namna hii. Yesu aliwaambia Baba uwasamehe, maana hawalijui walitendalo. Wanaendelea kumpiga msumari, wanaendelea kumpiga, wanaendelea kumchapa, wanaendelea kumtemea mate. Sikia nikwambie, hata kama wanaendelea na wewe, wasamehe ili utoke leo. Kuna watu hawajakuacha. Kuna watu hawajaiacha ndoa yako. Kuna watu hawajaacha duka lako. Kuna watu hawajaacha watoto wako. Sikia nikwambie, Baba wasamehe ili niweze kuhama eneo hili. Huwezi kuhama hilo eneo, litakushika, litakufanya uwe na hasira, litakufanya uwe na chuki, litakufanya uwe na wivu. Hilo eneo ili uhame, Baba hawajui na ubiri mazoea, mazoea. Hata kama bado wanaendelea kukutukana kwenye simu, Baba, wala usijibu, usiwahi kujibu jibu, unapeleka wapi? Kunyamaza ni jibu kama Yesu alivyonyamaza. Hata kama wanaendelea kukuchafua, sio yeye ana sabuni, sio yeye ana uwezo wa kukusafisha. Yesu akikusafisha si sawa na watu wote watakao kusafisha. Come on! Ningetaka vichaa humu ndani. Nina watu wamechoka, nina watu wamechoka na madeni. Tunakwenda huko. Nina watu wamechoka na madeni, wamechoka na magonjwa, wamechoka na maneno, wamechoka na shida, wamechoka na ugomvi. Yaani wakiniangalia humu ndani ni kama wanasema, mtumishi sema kama nitainuka.
Narudi kwenye nyoka. Nyoka gani? Nyoka gani? Cobra na black mamba ni majoka hatari, yanakugonga kichwa fasta, lakini wana kiboko. Unaweza kuwa Mkristo mzuri, lakini kuna mazingira ukipelekwa unakata moto. Pe mwenzako haifai. Kama mahali kuna mahali ulifikishwa mahali fulani ukashangaa umechanjwa mwili mzima, ile kutoka unasema Mungu nimefanya nini? Kwa nini? Ulifikishwa mahali ambapo huwezi tena kumtaja nani? Ulifika fikaje? Mwambie mwenzako mazoea. Huyu nyoka ambaye akisimama hivi akiinua kichwa, hebu nionyeshe anapogonga, onyesha na mkono wako, onyesha anapogonga. Yaani ni twende basi. Ha. Hata wewe ukimwona amesimama hivi huwezi tena kusema na mimi hata maisha ya Yesu ni mwendo. Mungu akupe neema ujue naenda wapi. Mungu akupe neema ujue nazungumza nini. Unaweza kuwa mkali kanisani, ukawa mwimbaji hatari, ukawa mhudumu, ukawa mchungaji, ukawa muumini mwenye nguvu, lakini kuna mazingira ukipelekwa huwezi hata kupumua, huwezi kuhema. Ukiwaambia tukunyonge, unasema ndio, tukuue ndio, huna tena Yesu, hamna hapa. Kwa nini? Mazingira. Ile mazingira ya kusema imeandikwa, yaani hewa unayovuta inaitwa hewa tena ya nini? Sijui ni ukaa ile imeharibika, hamna hewa nzuri tena. Yaani unahisi kwamba mahali palipo karibu ni wimbo huu uanzishe tu, Osimbali. Naongea na watu ambao ni wa imani. Naongea na watu ambao leo watakuwa hai. Naongea na watu ambao leo watasimama na kutembea. Naongea na mgonjwa ambaye amekata tamaa. Umefikishwa mazingira ambayo imani yako haifanyi kazi tena. Uwezo wako wa kukiri umepotea. Kilicho karibu ni dhambi. Kilicho karibu ni kitu kibaya tu kwako. Tai akimuona nyoka amesimamisha kichwa, hapo ndio amepata kishikio. Kishikio. Hapo ndio amepata nondo. Maana akiwa anatembea hawezi kumchukua, lakini akisimama akisimamisha kichwa anasema mboga ile, mboga ile. Na muulize mwenzako, tai ana fimbo? Tai ana bunduki? Anachokifanya ni kumhamisha nyoka mazingira ya kutembea. Anamwambia pata mabawa, pata mabawa tuone kama utafaulu. Anamshikilia huko juu, nyoka anaangalia, anachokiona ni hewa mbaya tu, maana anapelekwa. Uliona anapokimbia, na kadri anapojitahidi kujisokota ananyanyuliwa juu tu, mita zinaenda juu. Kwa hiyo mazingira ya yule nyoka, bila kuambiwa chochote, anasema nimekubali yaishi. Nenda kawaambia watu wawili nimeelewa. Kama umeelewa, mwambie unapelekwaga namna hiyo. Halo? Halo? Ukishapelekwa baa kwenda kula nyama, umekula nyama ya watu, wewe baba, wewe mama, wewe dada, wewe Ukishashiba anakuambia si uonje hii, sio ulevi, onja hii konyaki. Ukiangalia juu hewa unakosa, ukiangalia ndani ya baa hakuna Mkristo, hakuna Mkristo tena. Unasema sasa, ukiangalia hakuna hofu tena, na hapo amekujaza maneno ya uoga mpaka umeingiza baridi. Wakati unakula hiyo nyama unakula moyo umeshakuwa mawe. Kwa hiyo unahamishwa mazingira ambayo unaweza kujitetea. Naomba uangalie juu, fanya kama unamuona nyoka amening'inizwa na ni mkali, lakini mtu mwenye miguu tu na mabawa ndiye anamning'iniza, na hampigi na fimbo wala risasi. Lakini ungemuona ungetafuta nini? Fimbo. Yeye atafuta fimbo, anainua, anamuhamisha mazingira. Mazingira yale anashindwa kuvuta ile hewa. Ile hewa nyoka hajawahi kuisikia huko juu, hajawahi kuelewa. Kwa hiyo anajikuta anasema, anaimba wimbo wa tai. Mwambie mwenzako usikubali kuhamishwa mazingira. Sema imeandikwa. Neno la Mungu ni uzima.
Neno la Mungu ni uzima.
Neno la Mungu ni uhai. Sema amen. Mtu mmoja aseme amen kwa nguvu. Mtu mmoja aseme amen kwa nguvu. Watu wengi walioanguka walipelekwa mazingira magumu, wanashindwa kupumua. Walikuwa ni wakali wa imani, walikuwa wamesimama, lakini alipofaulu kupelekwa kiwanja ambacho si cha kwake. Nataka nikwambie kwanza ujue kitu unachopigania hapa kilishaisha, iliisha msalabani. Huku unakopita Yesu alishapita. Unachotakiwa kuwa nayo ni imani ya kuamini alipita na mimi alinipitisha. Come on. Unachokipitia hapa Yesu alikipitia na kazi alimaliza. Oh, sijui kama unaelewa kitu ninachozungumza. Uhitaji kupigana na ugonjwa, huhitaji kupigana na fedha, huhitaji kupigana na nini? Cheo. Yesu alimaliza. Haleluya! Haleluya! Unachokipitia, waambie watu wawili ni kutokuamini kwako. Kuamini kazi. Yaani kazi iliisha. Yaani mpira kama ni mpira, magoli yalishafungwa. Wewe ndio unakuja nyuma wakati magoli yako. Imani ni hakika ya magoli yaliyofungwa. Oh, sijui kama unanielewa. Hey, hapa shetani anakuchezea, anakuhamisha mazingira, anaenda kukujaza kwa hujafuja. Wewe una gari, wewe una nyumba, wewe una mtoto, wewe sikia, process ni hii hapa. Anakupa process ya kuchanja, ya kunywa mkojo wa punda. Umesikia? Mtu hajawahi kulazimishwa kula uchafu kama sio mazingira. Mazingira ya mtu msafi umwambie asioge, lakini unapelekwa mahali hamna maji, unapelekwa mahali hamna wembe wa kukata kucha, unakuta makucha yametoka namna hii.
Unapelekwa mahali hakuna mswaki, unanukaje mdomo? Mwambie mwenzako. Unapelekwa mahali hakuna mazingira ya kinyozi, nywele inatoka. Unapelekwa mahali hakuna wasusi. Yaani unajua katika hii dunia, wacha nikwambie, hata kwenu shetani akikupatia hutaki kusuka, hutaki kiwembe, yaani anasogeza kiwembe mbali, anasogeza wasusi mbali, anakuweka mbali na pesa. Yaani ameandika kwako, weka mbali na huyu. Leo nimekuletea habari njema, nimekuletea habari njema. Kazi ilimalizika zamani, Yesu alimaliza. Wangapi wanasema Yesu alimaliza? Sikiliza, usitembee na maneno ya kutooga. Unajua haianzii kutooga, inaanza ndani, inaanza kupelekwa mazingira. Usitembee mazingira ya kutoamini kwamba kazi iliisha msalabani. Mawazo yako yajue kazi Unajua na kuhubiria leo short, yani ni fupi. Gari lako lilishasainiwa siku nyingi, linamkosa mwenyewe. Afya yako ilisainiwa. Hebu sema kimjaacho mtu ndicho. Kama umejaza mauti, umejaza wasiwasi, umejaza uhakika, umejaza imani ya kumwamini Yesu. Watu wengi waliotolewa humu walipelekwa mazingira, wakahubiriwa kitu fake, wakahubiriwa uongo, wakajikuta kama nyoka kule juu. Wanasema tunakubali kufa. Tai hana fimbo. Aliyekutoa humu ndani hajakuchapa na fimbo. Ni mumu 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 mumu. Aliyekufelisha imani yako hakutumia fimbo wala polisi wala mgambo wala skauti wala mwenyekiti wa kijiji. Alitumia maneno kukutoa mazingira ambayo unaweza kukiri Yesu ni Bwana. Niliwahi kusaidiwa mahali hapa, niliwahi kupona mahali hapa, niliwahi kushinda mahali hapa. Sema leo, sema tena tena, nina maswali ya kumuuliza shetani. Umetoka wapi na mimi? Mimi si wa kwako. Wewe ni mwizi. Hujamwambia Mungu, Mungu, umenigombanisha na ndugu zangu, umenigombanisha na marafiki, umenifanya mimi naonekana kituko. Wewe hapo lazima tuelewane leo. Unaondoka au uondoke? Unaachia maisha yangu uachie. Sema amen. Ondoa maneno ya wasiwasi. Ondoa wasiwasi ndani yako. Kuna maneno yamekusimamia yanazungumza uongo. Hayo sio maisha yako. Yamekujaza madeni. Katikati ya madeni kuna nyumba nzuri inatokea ndani ya hilo deni.
Yes.
Katikati ya ugonjwa unaweza ukapona na kuzawadiwa vitu vingi ambavyo ulikuwa unavipitia.
Amen.
Katikati ya ugomvi kuna amani.
Yes.
Halo, ila inamtaka mtu mwenye imani, inamtaka mtu ambaye ameamini kazi iliisha. Hiyo imeenda kwa mtu aseme amen.
Amen.
Hiyo imeenda kwa mtu amekujaza maneno ya kushindwa, amekujaza maneno ya uongo kwamba miaka yako imeenda, huwezi tena kubarikiwa. Amekujaza maneno ya uongo, umezaa na wanaume 6, huwezi kuolewa. Kazi ya ndoa yako, hakuna hata kazi moja ambaye Yesu aliiacha kuimaliza.
Amen.
Zote alizimaliza, kasoro ya mtu ambaye hamwamini.
Yes.
Mtu ambaye haamini kazi yake bado. Mtu mwenye mashaka kazi yake, wangapi wananielewa? Kazi yake bado. Mtu mwenye mazoea kazi yake bado. Mtu ambaye ana kiasi, mtu ambaye ana nguvu ya Mungu ya kuficha mambo yake, mtu ambaye ana uwezo wa kumkabidhi Yesu kiroho mambo yake yote, kazi yake imeisha.
Amen.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Amemaliza kazi ya Muislamu, kazi anayejiita Mkristo, mpagani, ili mradi anaitwa mwanadamu. Kazi ya mganga iliisha,